Vipi baba? Mbona uko hivyo, unaumwa? Maana naona umepoteza nuru.
Hapana mama, siumwi, ila nilipumzika tu. Shikamoo.
Karaba. Sasa mimi nimekuja wala si mkaaji hapa. Nimemleta ndugu yako huyu Kicheko. Ukae naye, maana mimi kule chumba kimoja siwezi kulala naye huyu mtoto wa kiume. Wewe wa kiume mwenzake, kwa hiyo inabidi mkae hapa. Mambo yote utajua wewe, mambo ya maisha nini na nini, usikae naye tu hivi hivi. Mfundishe mambo jinsi ya kuishi.
Ah, sawa mama, sawa. Lakini kwa nini usingempeleka kule kwa kaka mkubwa? Pale pana nafasi nzuri tu.
Huyo kakako mkubwa alivyokuwa kauzu, hafai hata kukurumagia, ninavyokuambia. Huyo siku mbili tu hawakai.
Ndiyo mama mkubwa. Kwanza mimi siwezi kukaa na yule. Kwanza ni kauzu huyo kama kifo cha mende. Afadhali wewe ndugu yangu Nibla. Au umesahau ukijaga kijijini kwa bibi kule, mimi ndo nakuaga rafiki yako na kutembeza kwenye mikoroshi na kutafutia mademu. Leo nimekuja nyumbani kwako na mimi unionyeshe mademu ji. Aha.
Kicheko mwanangu. Aya, ingia kwa ndugu yako ndani peleke bibi. Mimi nakwenda.
Aya mama mkubwa, hebu niende chumbani nikalale kwanza.
Kama kutakuwa kuna tatizo lolote tutafahamishana.
Action.
Vipi we unaumwa? Mbona unaonekana kama umepoteza nuru?
Hapana mama, siumwi, ila nilipumzika tu. Shikamoo.
Maraba. Sasa mimi nimekuja hapa mara moja wala si mkaaji. Nimemleta ndugu yako huyo Kicheko ukae naye. Maana mimi kule kama unavyojua chumba changu ni kimoja. Na wewe ni mtoto wa kiume mwenzio. Inabidi ukae naye kila kitu, mambo ya nini.
Sawa.
Inabidi
Inabidi
After shot ya kwanza kwenye naoni mtoto wa kiume acha upepo. Twende.
gari au sio gari?
Wewe ni mtoto wa kiume mwenzio. Yeah.
gari inasikika.
Bwana, fresh stand by action.
Wewe ni mtoto wa kiume mwenzako. Kwa hiyo mtakaa, mtafundishana mambo ya maisha nini nini. Ndio hivyo.
Lakini mama, sawa, ila mi naona ungempeleka kwa kaka mkubwa kule, pale pana nafasi nzuri tu.
Ila samani kidogo hapa tupate nzuri kwa sababu kuna hii neno kijijini mlikuwa wote ndio mwenyeji wako, kwa hiyo yani hapa Bichao ndo anasemaje, marahaba, sasa nimemleta kaka yako, uwe unakaa naye hapa, maana pale kwangu nafasi hakuna, kwa sababu wote ni wa kiume na ni kaka yako, nimeona bora nimlete pia aje, nimlete
Hivi ni hivyo. Hayo maneno marefu ndio yanakuchemsha.
Yaani hapa
basi, nakupa katikati.
Nipe kidogo kidogo.
amefikisha, alafu Kicheko si ndo anafungua pale kwamba hela kijijini amezungumzia hicho kitu.
Sema hivi
Kicheko ataongea habari ya kijijini, ukija nini nini, yeye anamaliza.
Ameongezea hivyo vitu.
kwa hii hapa haina shida hapo.
Ah, yaani yeye akumbushie tu Kicheko.
Cheza.
Okay, let's go.
Action.
Naanzia.
Nimemleta.
Nimemleta
Nimemleta ndugu yako huyo Kicheko ukae naye.
Tukutuku.
kutuku
Maana unajua.
Tukutuku. Nimemleta.
Nimemleta Kicheko wewe ndugu yako ukae naye. Maana unajua tena mimi kwangu kule chumba changu ni kimoja. Nyumba za kupanga. Kwa hiyo inabidi ni wewe kwa vile mwanaume mwenzako ukae naye. Mtaelekezana kila kitu, mambo ya maisha nini na nini.
sawa, lakini si ungempeleka kwa nani, kwa kaka mkubwa?
Ni mimi? Eh, sawa.
Hapana, kaka yako unamjua vizuri alivyokuwa mkatili, kwanza ni mbinafsi.
Sawa.
Mkatili hafai hata kidogo. Na huyu bwana wala hawapatani.
Haya. Tunaua.
Twende action.
Kicheko.
Kicheko maliza.
Yani urudie tena ile.
Yaani mimi nipige script zangu afu anapiga yeye.
Ndo anasema huyu sawa.
Ah, sawa. Sawa, twende.
Action.
Sawa. Lakini mama, kwa nini usingempeleka kwa mkubwa kule? Pale pana nafasi nzuri tu.
Yaani huyo kaka yako mkubwa. Yaani kaka yako hafai hata kidogo.
Ninyoshe tena kaka, maana yani kaka zimekuwa mbili. Hapana, kule hawezi. Si unajua kaka yako ana masharti mengi.
Hapana mwanangu, kule hawezi kabisa kukaa. Kaka yako unamjua alivyokuwa na masharti.
Watagombana, kuna neno watagombana.
Haiwezekani.
Hiyo ndio anakwenda huko.
Tutagombana kabisa.
Na yeye mwenyewe hapatani naye kabisa.
Nyoshe vizuri, nyoshe mwanzo mwisho itakuwa vizuri.
Turudie.
Hapana. Maana wewe kwa kaka yako kule unamjua kabisa kaka yako alivyokuwa kwanza mkatili.
Shoti. Sauti imeingiliana hapo. Shoti.
After shot anza tena ile hapana.
Yaani unapopotea potea sasa hivi njia nakatakata kona ovyo.
Okay, uko vizuri.
Ah, twende.
Kaa vizuri.
Unamchekea nani? Ndevu mbaya.
Ukinani ukicheza cheza hivi inaingia focus kule. Utakuonekana vizuri. Kaa vizuri.
Ah, twende.
Mimi najificha huku.
Hapana.
Nimechoka hapa usingizi.
Ah, sawa sawa kweli.
Na twende.
Anza hiyo
Stand by.
Hapana.
hapana, kule hawezi, unajua kaka yako ana masharti mengi.
Hapana mwanangu Nibla, kule hawezi kabisa, na unajua kaka yako alivyokuwa na masharti. Na mwenyewe huyu Kicheko hapatani naye hata kidogo.
Mpe.
Asije akagombana.
Wasije wakagombana bure, ni siku mbili tu huyu bwana hawezi kukaa naye.
Ndiyo mama mkubwa, mimi siwezi kukaa na yule kwanza mtu wenyewe kauzu, mimi namuogopa. Afadhali ndugu yangu Nibla, au umesahau ukijaga kijijini kwa bibi, mimi ndo nakuwa rafiki yako na kutembeza. Leo nimekuja kwako.
Kicheko mwanangu, ingia ndani kwa ndugu yako.
Na mama. Aya, basi sawa.
Mimi naendelea kupumzika. Haya.
Haya,
Gonga.
Bana, maana naona umepoteza nuru.
gonga bichao.
Gonga.
Odi odi. Odi.
Rudia tena, uzuie Nibla mlango kama ile.
Odi.
Ya pili.
Vipi mwanangu, unaumwa? Maana naona umepoteza nuru.
Hapana mama, siumwi. Ila nilipumzika tu. Shikamoo.
Marahaba. Mimi nimekuja hapa mara moja, wala si mkaaji mwanangu, nimemleta ndugu yako huyu ukae naye. Maana kule unajua chumba changu ni kimoja. Wewe mtoto wa kiume mwenzio, inabidi ukae naye, na kama kuna masuala mengine ya kuhusu mambo ya nini ya kuhusu maisha kumfundisha, basi itabidi umuelekeze wewe, ndo mwenyeji wake, nimekuja kukukabidhi.
Lakini mama, huyu ungempeleka kule kwa mkubwa. Pale pana nafasi kubwa tu.
Pale kuna nafasi nzuri.
Okay? Turudie hapo.
Sawa, lakini si ungempeleka kule kwa kaka mkubwa, pale kuna nafasi nzuri tu.
Sawa, lakini mama, mimi naona ungempeleka kwa kaka mkubwa.
Shoti kaka mkubwa.
Kule kuna nafasi nzuri.
Okay, turudi.
Twende action.
Sawa, lakini mama, mimi naona ungempeleka kwa mkubwa kule, pale pana nafasi nzuri tu.
Sasa nikwambie, kaka yako unamjua vizuri tabia yake alivyokuwa, mbinafsi, yani mkatili, unamuona yuko vile, huyu hapatani naye hata kidogo.
Ndiyo mama mkubwa, mimi siwezi kukaa na yule. Kwanza mimi namuogopa kauzu kama kifo cha mende. Afadhali wewe ndugu yangu Ibra, yani wewe umesahau ukijaga kijijini mimi ndo nakuwa rafiki yako na kutembeza tembeza. Leo ni zamu yako, nipo kwako.
Kicheko mwanangu, ingia ndani kwa ndugu yako. Mimi nakwenda, kama kutakuwa kuna lolote tutafahamishana.
Asante.
Odi. Viatu vipo hapa, nani atakuona? Odi odi. Vipi mwanangu, mbona uko hivyo, unaumwa?
Hapana mama,
Mbona umepoteza nuru?
nilipumzika tu. Shikamoo.
Marahaba. Kwema? Maana hata mimi si mkaaji. Nimemleta kaka yako ukae naye. Maana mimi kule kama unavyojua chumba chenyewe kimoja. Wewe mwanamume mwenzio huyu. Kwa hiyo inabidi mkae wote, na mambo mengine wewe mwenyewe utajua mambo ya kumfundisha mambo ya maisha nini nini.
Lakini mama, ungempeleka pale kwa mkubwa kule, pale pana nafasi nzuri.
Hapana, kule siwezi. Unajua kaka yako ana masharti mengi sana. Kichao.
Hapana, kule mimi siwezi kumpeleka. Unajua fika kaka yako alipokuwa na masharti. Mambo chungu mzima. Kwa hiyo wewe ndio kama nani mwenyeji wake hapa. Kwa naye.
Ndio mama mkubwa, ndio. Mimi nikienda kwanza mimi siwezi kukaa na yule. Mimi siwezi kabisa. Kwanza kauzu kama nini? Mimi namuogopa sana. Afadhali Wewe ndugu yangu Nibla, wewe ukumbuki kujaga kijijini kwa bibi? Mimi ndo nakuaga rafiki yako na kutembeza kwenye mikoroshi kote na kupeleka. Leo nimekuja kwako, utanitembeza unipeleke baharini.
Bichawa na Mamuru Kicheko aingie ndani wakati Nibla kashatafakari.
Kicheko mwanangu, ingia ndani kwa mdogo wako.
Aya, sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Aya.
Haya basi.
Kicheko, Bichawa unaondoka. Tayari eh?